Katika ibada ya leo, mimi ni miongoni mwa wafuasi wako Yesu na watumishi wako na ni mtoto wako.
Katika ibada ya leo, mimi ni miongoni mwa wafuasi wako na watumishi wako na watoto wako.
Baba yangu, Mungu wangu, usinitenge na upako wa leo, usinitenge na upako wa mwezi huu, katika jina la Yesu, wala upako wa mwaka huu, upako wa kumaliza vile vilivyosazwa, upako wa kumaliza kile ambacho kiliachwa, katika jina la Yesu.
Baba yangu, Mungu wangu, usinitenge na upako wa leo, usinitenge na upako wa mwezi katika jina la Yesu, wala upako wa mwaka huu, upako wa kumaliza vile vilivyo sasa, upako wa kumaliza kile ambacho kiliachwa katika jina la Yesu.
Asante Mungu wa mbinguni, maana hautonipungukia.
Asante Mungu wa mbinguni, kwa maana hutonipungukia.
Ninakataa roho ya umaskini, ninakataa roho ya chumaulete, ninakataa roho ya mikosi katika jina la Yesu.
Ninakataa roho ya umaskini, ninakataa roho ya uchomoleko, ninakataa roho ya mikosi katika jina la Yesu.
Haina sehemu maishani mwangu.
Haina sehemu maisha yangu.
Ninakataa roho ya magonjwa, roho za magonjwa, huna sehemu ndani yangu.
Ninakataa roho ya magonjwa, roho za magonjwa, huna sehemu ndani, roho ya kukataliwa, huna sehemu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, roho za udhaifu nazikataa ndani yangu, nazikataa kwenye kinywa, roho za mapungufu nazikataa kwa jina Ee Bwana Yesu, roho iliyo njema itokayo kwako Bwana ilifunike, Bwana Jehova katika jina.
Roho ya kukataliwa, huna sehemu ndani yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, roho za udhaifu ninazikataa ndani yangu, nazikataa kwenye kinywa changu. Roho za mapungufu nazikataa kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, roho iliyo njema itokayo kwako Bwana ilifunike, Jehova iliatamie katika jina la Yesu. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tumalizie hapo tu. Kama una Biblia chukua kwa jirani yako haraka haraka, tuokoe muda. Ikawa baada ya hayo,
Alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji,
Yesu akawa anazunguka miji na vijiji,
akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
akihubiri na kutangaza habari njema, sio mbaya.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
Taratibu mama, mama taratibu. Kanisa lilikuwa anatangaza habari gani huyu mtu?
Njema.
Sasa unapokutana na mpendwa atangaza habari mbaya za watumishi wa Mungu, watu ambao wamekumsaidia hata kama wamegombana, usimseme vibaya mtu aliyekusaidia.
Amen.
Naongea na watu. Usithubutu hata kama ni mpendwa mwenzio, kama kuna wakati alikufaa, kuna wakati umekuja hajakufaa, usilazimisha kufaa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anasema Yesu alikuwa akihubiri habari njema, akitangaza habari njema. Sasa wapendwa wengi nyakati hizo wanatangaza habari mbaya. Na ukiwa unahubiri habari mbaya, maana yake wewe mabaya yatakupata wewe. Ukisema habari njema za watu, na wale watu watazungumza habari njema zako. Hata kama watakuzungumza mabaya, yale mabaya hayawezi kukupata wewe, kwa sababu maisha yako umezoea kuwasema wengine mema.
Amen.
Apandacho mtu
Ndicho avunacho.
endelea kama
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye,
walikuwa pamoja na Yesu.
na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya
Angalia, anasema na wanawake kadha wa kadha waliokuwa na mapepo wabaya,
na magonjwa wakaponywa.
na magonjwa wakaponywa.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena,
Wanaandikwa kwa majina ni Mariamu. Leo hii tukiandika kitabu changu kama Mieno, kama ningesema fulani uliyeponywa pembeni alitumikia Mungu. Kama ingekuwa Biblia kuna nafasi nyingine ya kuandika tena kwa mitume wa sasa manabii, tungeongezea basi, tungeandika na sisi. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo habari haipo tena kuandika, tungeandika shuhuda zote hizi ambazo Mungu anazifanya ndani ya ufalme wake. Wakaandikwa kwa majina yao.
aliyetokwa na pepo saba.
Aliyetokwa na pepo wangapi?
Saba.
Aliyetokwa na pepo saba alikubali kumtumikia Mungu. Je, wewe uliyeponywa kidonda, uliyeponywa macho, uliyeponywa kiuno, uliyepata kazi, ambao ulikuwa hauna mume, mume amerejea nyumbani, wewe ambao ulikuwa hauna kazi, umepata kazi.
Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode.
Na Yohana mkewe Kuza. Huyu ni msomi, tikise jina. Bwana asifiwe sana. Na Yohana mkewe nani? Kuza, wakili wa nani?
Wa Herode.
Mwanzo wakili ni bumbumbu huyo.
Msomi,
Neno wakili ni bumbumbu.
mwanasheria.
Na anaposema wakili wa Herode maana yake ni wa hapa Tanzania tuseme wakili wa Magufuli. Wengine mtu? Yaani wakili wa rais ya Tanzania, wakili wake alikuwa ameambatana.
Na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Eh, aka na wasomi wengine wengi na wengine wengi waliosoma na ambao hawajasoma, wote walikuwa wakitembea na kuhubiri habari ya ufalme. Mpaka wameandikwa walitoa mapepo saba, wengine mapepo nane, wengine wameandikwa. Na walipoponywa wakaamua kumtumikia Mungu. Walipoenda wakiwa na shida zao, Yesu akawasaidia. Nina habari njema kwa mgeni uliyekuja leo. Mungu wa hii madhabahu ataenda kukusaidia wewe na watoto wako, akakusaidia wewe na familia yako, akusaidie wewe na uzao wako, katika jina la Yesu. Pokea unayeamini. Nasema pokea unayeamini katika jina la Yesu, na iwe kwako. Anasema na mali zao wakamtumikia Mungu. Usomi walionao walifanya kazi ya Mungu. Mungu hajakuruhusu usome tu ufanye kazi za watu wengine. Biblia inasema cha Kaisari mpe nani? Kaisari, na cha Mungu mpe nani? Hatujaruhusiwa vyote tumpe Kaisari. Nafasi ya Kaisari tunampa na nafasi ya Mungu unampa. Maana lazima ya serikalini yafanye na ya Mungu yafanye, kwa sababu ya duniani yana faida duniani na ya Mungu yana faida baada ya maisha. Sio kama kuna watu wananielewa hapa. Maana yana faida kwenye nafasi mbili. Utafaidika ukiwa hai duniani na utafaidika kwenye uzima wa milele mbinguni. Sema lie kwa maandiko na mtu. Hiyo ndio faida ya kumtumikia Mungu. Na yoyote ambaye alipoponywa, ukiona umeponywa Karmeli, umekutana na nguvu ya Mungu Karmeli, chutama hapo. Kuna vingine vingi Mungu anaenda kufanya. Kuna baraka nyingi Mungu anaenda kukutendea. Unachohitaji ni kuwa na imani tu. Kama amekutendea sasa, atakutendea na baadaye. Kama amekuvusha sasa, atakuvusha na baadaye. Sijaona anayeamini akisimama akisema anapokea. Sijamuona anayeamini anasimama akisema anapokea. Kama ni wewe, sema anapokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyosha mkono ukiwa umesimama, sema Yesu nisaidie. Nifanye kuwa chumvi ya dunia. Nihubiri habari ya ufalme wako.
Hubiri habari
Nitangaze habari ya miujiza yako.
kazi ya
Siwezi shindwa na Msamaria.
Huwezi shindwa na
Sema siwezi shindwa na mwanamke Msamaria.
huwezi shindwa na mwanamke Msamaria.
Amina kati. Uko tayari kushindwa na mwanamke kahaba? Kahaba alipopata tu habari za Yesu, Yesu alipokutana naye, ukahaba wake akaenda kushuhudia watu. Uko tayari kushindwa na kahaba? Muulize jirani, uko tayari kushindwa na kahaba? Mwambie kahaba alipopata muujiza kutabiriwa tu, akaenda kumhubiri Yesu. Na wewe sio kahaba. Hujafika leo ya kujiuza. Ndio maana haujafika leo hii hatua hiyo. Tuna nafasi kubwa sana. Sasa leo nataka uone ujumbe huu unapokwenda kusoma. Naanza ujumbe wangu sasa. Hiyo nilikuwa nakufundisha tu kwa habari ya faida ya kumtumikia Mungu. Amen. Safari yangu ndefu leo. Mungu akusaidie. Hebu naomba beseni langu la chumvi lisogee hapa. Mungu yu mwema. Kama walilogwa uchawi tunaweka